Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nilizungumzia kuhusiana na msamaha wa H Baba Diamond. Najua viongozi wote wa WCB wako hapa. Nadhani hii ndio fursa pekee ya kumpa nafasi au radhi ili maisha mengine yaweze kuendelea, au sio jamani? H Baba uko wapi? H Baba. H Baba huyu hapa msamaha. Hey! Wasafi Bet mkwanja kila bet. Akupendi mwe huyu. Wasafi Bet mkwanja kila bet. Imeisha hiyo. Kwa Fela hapa. H Baba nilisema mimi ndo chawa wa Diamond, nikwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote wananipenda Tale, Fela hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao na wewe ni kaka yake. Ongea chochote hapa kuhusiana na Wasafi Bet, lakini na yoyote ambayo unayo moyoni bro. Kula na kofia. Geukia.
Wana Mwanza, wana Mwanza, wana Mwanza. Kwanza mpigieni makofi Diamond Platnumz Simba. Dangote. Eh bana, H Baba mtoto wa Mwanza koyomba geke onene na lensi hukuma geke ndio mwenye mji. Nimewakaribisha, mvua ilikuwa inasumbua, umeiona tena?
Nimepotea.
Huyo ndio H Baba sasa. Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Cha kwanza. Mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huyu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia na tayari kwa kuwa nimeshavaa hii kofia na hii, mimi ndo balozi sasa hivi wa Wasafi Bet.
Danadana uwe.
Daladala sasa kila ipo hapo.
Mpe danadana. Hapo sasa ndio nimekukodisha umue.
Jamani,
H H H H H H H H H H. Huwa sasa. Leta maiki. Huwa baba. H H H H. Ndugu yangu sasa uta 3 4 5 6 7 8 9. H H H we H baba we H H we H H H H H. Piga kelele! Wasafi Bet! Safi sana H Baba ndugu yangu bana, yameisha baba. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
ndugu zangu, ile milioni 10 ndo nichukue mimi.
Wewe ni mwehu sasa ufukuzwe leo leo.
Milioni 10 ndo nichukue mimi. Eh bana, mimi nasema kitu kimoja tu. Diamond Platnumz ndugu yangu, narudia tena ndugu yangu, ndugu yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Yote alishakwisha. Mimi mwenyewe hujaniita, nimekuja mwenyewe.
Yes.
Ungeniita sawa, nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Sio kwamba sijui ukubwa wako, naheshimu ukubwa wako. Respect kwa unachokifanya na kutuwakilisha Watanzania. Mimi mwenyewe na fly na enjoy kwa sababu tulikotoka tunajua. Kwa hiyo yote yale sijui nataka kulewa yalishaisha. Yaani mimi ndo nimeomba msamaha, sio yeye. Nisamee baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Fela, mdogo wako naomba unisamee pia. Babu Tale, mdogo wako naomba unisamee pia. Wasafi wote naomba mnisamee pia.
Tumekusamehe baba.
Nimekoma.
Safi sana H Baba ndugu yangu. Relax hapo.
Ndugu zangu, kwanza ni mshukuru sana kakaangu Chibaba kwa kuja, lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana, hususan vijana wa sasa hivi ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha, na no matter hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakaa tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana. Au bwana, hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatulia udugu wetu. Mimi na Chibaba tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Nakumbuka kipindi tuenda kwenye mabonanza ya Twanga Pepeta kila Jumamosi kule. Tunafika tunakutana na watu wanakuja na magari, watu tunaangalia, watu wa sita tudua. Sio, tumetoka mbali sana Na hata yoyote vilikuwa vinatokea, nilikuwa naamini kuna siku vitaisha, tutabaki kuwa kama familia, kama ndugu. Mwisho siku duniani hapa tunapita na tupo hapa katika kuiwakilisha Tanzania, kwenye kuwakilisha mziki, ili hata kesho na kesho kutwa tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana watu wanaokuja kufanya mziki na mambo mengine. Yes. Baba Wasafi nyumbani na karibu tena rasmi. Na sisi binadamu hatuwezi kupatia. Inawezekana hapa katikati tukakosea, tusameheane, hatuwezi kupatia. Yaani sisi binadamu tumeumbwa kukosea. Kwa watu ambao wamesoma dini yetu sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata hapo duniani tunaambia tusingekuwa. Tungekuwa tutendi dhambi. Tunakosea sisi, tunakoseana. Kuna wakati mimi binadamu naweza kumkosea Chibaba, kuna wakati na yeye anaweza kanikosea. So lazima tuangalie nia yetu tukukutanisha sisi ni nini, sisi ni vijana, sisi ni binadamu. Hatuwezi kuwa sawa siku zote, tunapokoseana tunaonekana sawa, maisha yanaendelea. Nimshukuru sana ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima iwe na vitu vya kuentertain.
Naomba unisamehe pia. Wasafi wote naomba mnisamehe pia.
Tumekusamehe baba.
Nimekoma.
Safi sana H Baba ndugu yangu. Ila safi.
Ndugu zangu, kwanza ni mshukuru sana kakaangu Chibaba kwa kuja. Lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana, hususan vijana wa sasa hivi ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha. Na no matter hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakaa tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana. Au bwana, hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatulia udugu wetu. Mimi na Chibaba tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Nakumbuka kipindi tunaenda kwenye mabonanza ya Twanga Pepeta kila Jumamosi kule. Tunafika tunakutana na watu wanakuja na magari, watu tunaangalia, watu wanasita toboa. Sio, tumetoka mbali sana na hata yoyote vilikuwa vinatokea, nilikuwa naamini kuna siku vitaisha, tutabaki kuwa kama familia, kama ndugu. Sio siku duniani hapa tunapita na tupo hapa katika kuiwakilisha Tanzania, kwenye kuwakilisha mziki, ili hata kesho na kesho kutwa tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana watu wanaokuja kufanya mziki na mambo mengine. Yes. Baba Wasafi nyumbani na karibu tena rasmi. Na sisi binadamu hatuwezi kupatia. Inawezekana hapa katikati tukakosea, tusameheane, hatuwezi kupatia. Yaani sisi binadamu tumeumbwa kukosea. Kwa watu ambao wamesoma dini yetu sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata hapo duniani tunaambia tusingekuwa. Tungekuwa tutendi dhambi. Tunakosea sisi, tunakoseana. Kuna wakati mimi binadamu naweza kumkosea Chibaba, kuna wakati na yeye anaweza kanikosea. So lazima tuangalie nia yetu tukukutanisha sisi ni nini, sisi ni vijana, sisi ni binadamu. Hatuwezi kuwa sawa siku zote, tunapokoseana tunaonekana sawa, maisha yanaendelea. Nimshukuru sana ndugu yangu Mwijaku. Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima iwe na vitu vya kuentertain na nini.